Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, leo hii nitazungumzia jinsi ya kuwafanya watoto wetu kupenda dini yao na Quraan kwa ujumla. Yani, katika neema kubwa dada zangu katika imani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ni neema ya watoto. Watoto wakiwa wema inakuwa ni amali njema kwa wazazi, hata baada ya kufa kwao wanapata thawabu ni kutokana na watoto wao wakiwa walikuwa ni watoto wema, na wana kadhalika wakiwa ni watoto ambao kwamba walikuwa wanafanya amali njema baada ya kufariki dunia kwa wazazi wao. Kwa hivyo ile thawabu ya amali yao njema inawafikia wale wazazi hata ikiwa walifariki miaka na miaka, zile thawabu za watoto wao zinawafikia. Licha ya kuwa dada zangu katika imani, watoto ni neema, kadhalika watoto ni amana, amana iliyo katika shingo za wazazi wao. Wazazi hao yani wamepewa amana hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Amana waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima irejeshe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kuzirejesha amana kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa watoto ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lazima walelewe vizuri ili warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni watoto wema. Dada zangu katika imani, kufanya khiana katika amana ni madhambi makubwa, hasa ikiwa amana hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifanya khiana katika malezi yao, basi inakuwa kana kwamba umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala khiana. Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili la khiana kwa kusema, yani katika Quraan, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war-rasul la takhunu Allaha war-rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia mkazifanyie khiana amana zenyu, na hali nyinyi mnajua kwamba khiana ni haram. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha katika Quraan wazazi wawape watoto wao malezi mema na kutahadharisha jambo la kuwatekeleza watoto na kupuuza malezi yao mazuri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amelitahadharisha na kutahadharisha wazazi na moto wa Jahannam pale aliposema ndani ya Quraan katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal-hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, jilindeni nafsi zenyu na ahali zenyu, yani familia zenyu, na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, wanaosimamia malaika wakali wenye nguvu, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa anayowaamrisha na wanatenda yani wanayoamrishwa. Dada zangu katika imani, Ali bin Abi Talib amepokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba amesema kuhusu aya hii: mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na jiepusheni na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na amrisheni familia zenyu kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ili awaokoe na moto wa Jahannam. Dada zangu katika imani, haya yamesemwa na At-Tabrani au yanapatikana katika yamesemwa na At-Tabrani katika mjalada wa 23 ukurasa wa 491. Pia kutokana na aya hiyo ni wajibu wa Muislamu kuwafundisha familia yake, ikiwa ni mke, mume, watoto, ndugu, wazazi na kadhalika, mambo yaliyo yani faradhi kama swala, kusoma Quraan, tauhid, yani kujua jinsi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika. Dada zangu katika imani, hadith ifuatayo kadhalika inathibitisha maana ya aya hiyo. Anil Malik ibn Rabi' ibn yani Shabra an abihi an jaddihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam murru sabiyi bisalat idha balagha 7 sinin fa idha balagha 10 sinin fadribuhu alayha. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa qala Tirmidhi hadha hadith al-hasan. Yani imetoka kwa Abdul Malik bin Ar-Rabi' bin Shabra kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrisheni watoto kuswali watakapo yani timia miaka 7, na wapigeni ikiwa hawatoswali watakapotimia miaka 10. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad na Imam Abu Daud, na akasema At-Tirmidhi kuwa ni hadith hasan. Dada zangu katika imani, kuamrisha watoto wako, mfano yani kuamrisha kuswali, kusoma Quraan na ibada nyingine nyingi tu ya kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kudhihirisha mapenzi yako kwao, kwani hutopenda watoto wako waingie motoni. Kwa hivyo unapowaonea huruma asubuhi wasiamke kuswali na kusoma Quraan na kufanya ibada nyinginezo nyingi tu, yani haimaanishi kuwa unawapenda, bali ni kinyume chake, kwa vile yani unasababisha yani wawe miongoni mwa watu wa motoni. Dada zangu katika imani, watu wa peponi watakapowaona watu wa motoni watauliza sababu ya kuingia huku kwao motoni, na sababu moja yani wapo watasema yani ni kutoswali. Haya yamekuja katika Surat Al-Mudaththir aya ya 38 hadi ya 43. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin ma kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam nakun minal musallin. Kila nafsi iko rahanini kwa mabaya iliyochuma, isipokuwa watu wa kuliani. Hao watakuwa katika mabustani, wawe wanaulizana habari za wakosefu, ni nini kilichokupelekeni motoni? Waseme hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakiswali. Dada zangu katika imani, hakika kuamrisha watoto wetu kuswali au kusoma Quraan na ibada nyinginezo nyingi tu, yani si jambo rahisi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha jambo hili alitutaka yani tuendelee nalo, kwani linahitaji kuwa na subra kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ifuatayo ambayo Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akiisoma huku akiamsha familia yake kuswali.
Na haya yamekuja katika Suratu Taha aya 132. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na waamrishe watu wako kuswali na uendelee mwenyewe kwa hayo. Dada zangu, yani katika imani. Kadhalika imesimuliwa na Ibn Majah na akaisahihisha Albani kutoka kwa Abdullahi bin Umar radhiallahu anhum, amesema cha mwanzo tulichokuwa tukifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tauhid, yani ilmu ya kumpwekesha Allah subhana wa ta'ala kabla ya Qur'an, na tulikuwa tunafundishwa aya zinazokataza jambo ama kuhimiza jambo. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Makka kwa muda wa miaka 13 akiwafunza watu jinsi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yani tauhid, yani akiweka iman katika nafsi za watu na kuwaelimisha maswahaba zake juu ya nukta hii na kusahihisha imani zao. Na huo ndio mfumo yani waliokuzwa nayo masahaba yani radhiallahu anhum. Kadhalika dada zangu katika iman, sahaba Jundub bin Abdullahi al-Bajali akasema, tumejifunza iman na kisha tukajifunza Qur'an, nayo ikatuongezea imani yetu. Hiyo ndio njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowalea nayo maswahaba wake, iman kwanza kisha Qur'an. Na hii dada zangu katika iman ni sawa na kile alichokisema Imam Abu Hanifa. Alisema Imam Abu Hanifa, elewa dini kwanza, yani tauhid, kisha ndio uelewe sheria yake, yani Qur'an. Dada zangu katika iman, kadhalika Anas radhiallahu anhu amesema, yani alikuwa yani mtoto wa sahaba Abu Talha akiugua. Abu Talha akasafiri. Mtoto punde Abu Talha aliposafiri mtoto akafariki. Aliporudi kutoka safarini aliuliza mkewe, vipi hali ya mwanangu? Umu Suleima mamake mtoto akamwambia ametulia zaidi ya alivyokuwa. Akampelekea babake mtoto Talha chakula cha jioni wakala, kisha wakalala, na usiku huo wakajamiiana. Walipomaliza, Umu Suleima akamwambia mumewe Talha, kamzikeni mtoto. Talha alipopambaukiwa akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea yaliyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, usiku mlijamiana? Akajibu ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, yani kwa kusema, e Allah wabarikie. Wakabarikiwa, wakazaa mtoto wa kiume, wakampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tende kadhaa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizichukua akazitafuna tafuna, kisha akachukua zile tende yani zilizokuwa yani mdomoni mwake akazitia katika kinywa cha mtoto, akamsugulia nazo ili mtoto ameze, na akampa jina la Abdullahi. Na katika riwaya nyingine ya Imam Bukhari, Ibni Uyaina amesema kuwa mtu mmoja katika Answar, yani watu wa Madina, alisema nikawaona watoto wa Abdullahi, watoto wake 9 wamehifadhi wote nini? Qur'an. Kwa kumalizia, dada zangu katika imani, zifuatazo ni baadhi tu ya njia sahihi ya kumfanya mtoto yani amakinike katika dini yake na Qur'an kwa ujumla. Kwanza kabisa ni wazazi kuwawekea watoto wao mazingira mazuri ya ulezi nyumbani, na katika haya yanaanza na kumchagua mke mwema au mume mwema. Pili, ni kuomba dua wazazi wote wawili kila mara, yani Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku watoto wema pale wanapojamiana, hali wakiwa yani katika tahara. Yawapasa wazazi wote wawili waombe dua hii, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. E Mola, tuepushe na shaitani na tuepushie shaitani kile utakacho turuzuku. Dada zangu katika imani, kadhalika pale wanapojaliwa yani yani watoto wema, yawapasa wazazi kujitahidi kuwafanyia watoto hao au mtoto wao tahnik kama alivyowafanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba Talha na mkewe Umu Sulaima radhiallahu anhuma walipojaliwa kupata mtoto, katika yale yaliyopokewa na Anas radhiallahu anhu na Imam Bukhari. Kadhalika pia yapasa wazazi wajitahidi kuwafanyia watoto wao akika. Na ni nini akika? Akika ni mbuzi anayechinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa anapofika yani siku ya 7 tokea kuzaliwa kwake. Nayo ni sunna yani iliyotiliwa mkazo kwa mwenye uwezo nayo. Na hili ni jukumu la wazazi yani kuwafanyia watoto wao kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kila mtoto amefungika na akika yake, itachinjwa kwa ajili yake siku ya 7, na atapewa jina na atanyolewa kichwa chake. Haya dada zangu katika imani yameripotiwa na Imam Ahmad na An-Nasai. Dada zangu katika imani, ni lazima katika kufanya ile akika ni lazima achinjwe mnyama anayefaa kuchinjwa kwa kuzingatia asiwe na kasoro yoyote, kama kuwa yani kilema au kukosa jicho na kadhalika. Umri wa mnyama huyo awe zaidi ya mwaka mmoja. Baada ya kuchinjwa, dada zangu katika imani, mnyama huyo awe ni mbuzi au kondoo, ni sunna kumgawa kama inavyogaiwa nyama ya Idul Adha, yani idi kubwa. Baadhi ya nyama watakula watu wa nyumbani na nyingine itolewe nini? Sadaka. Na ni vyema na ndio sahihi kuchinja siku ya nini? Siku ya 7. Maulama wanasema ni vyema yani kwa mtoto wa kiume kuchinjiwa mbuzi wawili, na ikiwa mzazi hana uwezo basi atachinja mmoja. Ama mtoto wa kike ni vyema kuchinjiwa mbuzi mmoja. Na ikiwa mtoto atakufa kabla siku ya 7, basi huyo hatachinjiwa na hatafanyiwa hakika. Pia ni sunna siku ya 7 hiyo kumpa mtoto jina, na jina lenyewe liwe ni jina nzuri na haswa bora kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama majina ya uja wa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile Abdurrahman, Abdullah na kadhalika, au majina ya mitume au majina ya masahaba au masahabiyat na watu wema waliotangulia. Na hapa linakuja swali kuhusiana na hakika. Je, inafaa kumfanyia mtoto hakika kama mzazi hakuwahi kumfanyia akiwa mdogo? Jawabu ni kwa mwenye uwezo ni vizuri kuwafanyia hakika watoto wanapofika umri mkubwa wowote, wakati wowote katika uhai wao, ikiwa hawakufanyiwa walipokuwa wadogo. Mtoto wa kiume ni mbuzi au kondoo wawili na mtoto wa kike ni mbuzi au kondoo mmoja. Na katika swali lingine linakuja kuhusiana na hakika. Je, mtu anaweza kujifanyia mwenyewe hakika ukubwani ikiwa hakufanyiwa na wazazi wake? Dada zangu katika imani, jawabu ni kulingana na hadithi zilizo sahihi, imependekeza kufanya hakika siku ya 7 baada ya kuzaliwa mtoto. Hata hivyo, ikiwa haikuwezekana kwa sababu moja au nyingine, na haswa kutokuwa na cha kufanyia yani hakika, basi wakati wowote mwingine kama alivyosema Imam Malik, inaweza kufanywa ile hakika. Na kwa ajili hiyo, ikiwa utakuwa na uwezo wewe mwenyewe unaweza kujifanyia hakika. Wallahu a'lam. Jambo lingine ni kuwafundisha yani watoto kuswali wanapofika umri wa miaka 7 na wanapofikia umri wa miaka 10 kuwachapa wasiposwali. Dada zangu katika imani, hapa yatakikana wazazi kuhakikisha ya kwamba elimu ya kwanza kabisa kuwapa hawa watoto yani iwe ni elimu ya tauhid, yani kuwafundisha namna ya kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, kwa kuwafunza aya. Na hapa inatakikana jinsi ya kuwafundisha elimu hii ya tauhid ni kuwafunza aya zinazokataza jambo ama kuhimiza jambo, na lengo liwe ni kuzijenga imani zao kidini kwanza. Kisha jambo la pili ni kuwafunza Qur'an ili kufanya nini? Lengo iwe ni kuzidisha imani zao zaidi, ili wafuate sheria ambayo ni nini? Ni Qur'an. Katika nukta hiyo, dada zangu katika imani, ili hayo yafaulu, itahitaji nyumbani, msikiti na madrasa kuwa imara katika kutekeleza majukumu yao, ili mtoto apate kumakinika katika dini yake na apende mwenyewe Qur'an na kuifanyia kazi. Kadhalika, yani wanatakiwa kuwa wazazi wanatakiwa yani kuwa kiigezo chema kwa watoto wao, wawe wepesi wa kufanya mema, waziombee nafsi zao, waombee watoto wao, waombee watoto wote wa Kiislamu na Waislamu wote kwa ujumla, tena kwa unyenyekevu na hofu. Pia inawapasa wazazi kujaribu kuziweka nyumba zao katika mandhari ya Kiislamu, hivyo basi kuilea imani za watoto wao na kuwafanya hawa watoto kuwa na hisia ya utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zao na kujitambua kuwa wao ni Waislamu kwa vitendo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.